Hivi umewahi kujiuliza ni kwa nini watu wengi wanashindwa kulipa madeni yao? Umewahi kujiuliza ni kwa nini watu badala ya kupiga hatua kutoka kwenye madeni wanaendelea kudidimia kwenye madeni waliokuwa nayo, na badala ya kuendelea kuinuka angalau kutoka toka kidogo wanaendelea kuzama zaidi, kitu ambacho kinapelekea wengine kukata tamaa maisha na wengine kujiona kwamba hawawezi kutoka tena, na mwisho wa siku wanakuwa ni watu ambao wanaishi maisha ili mradi tu bora liende, lolote liwalo na liwe. Mwisho wanajikuta ni watu ambao hawawezi kuinuka kutoka katika dimbwi la madeni, hatimaye pengine kuanza kuishi na kutimiza ndoto zao. Karibu, leo nataka tujifunze sababu zinazopelekea watu wengi kuzama kwenye dimbwi la madeni, sababu zinazopelekea watu wengi kushindwa kabisa kutoka katika madeni waliokuwa nayo. Sababu namba moja kabisa ni kwamba watu wanakopa madeni ambayo yanazidi kipato chao. Kwa mfano, mtu anakopa shilingi labda 300,000, alafu kipato chake ni 200,000. Huyu mtu uwezekano wa kulipa deni hili ni mgumu. Ni vigumu sana mtu mwenye kipato cha 200,000 kulipa deni la 300,000. Ndio maana kwenye kanuni za ukopaji wa madeni au namna ya kuingia kwenye madeni tunashauri kwamba usikope au usikopeshe, yani usitafute, usichukue pesa ambayo inazidi ile nusu ya kipato chako. Kwa mfano kama una kipato cha 200,000, hakikisha kila deni ambalo utaruhusu liingie kwenye maisha yako lisiwe zaidi ya 100,000. Hapo itakusaidia kuweza kuwa na ability na ujasiri pia wa kulipa deni hilo. Lakini pia sababu namba mbili inayopelekea watu wengi kushindwa kutoka kwenye dimbwi la madeni ni kwamba watu wanakuwa na madeni zaidi ya moja. Yaani ana deni huku, ana deni huku, ana deni huku. Hii imekuwa ni kasumba kidogo ambayo inawasumbua watu wengi. Yaani mtu anakopa kwa Asha, anakopa kwa Ashura, anakopa kwa Mama Ana, anakopa kwa Mama Amina, anakopa kwa watu wengi wengi, halafu anajikuta yale madeni ukiyaunganisha yote kwa pamoja yanamlemea, anashindwa kabisa kuweza kuyalipa. Hii ni changamoto ambayo inasababisha watu wengi wanashindwa kabisa kulipa madeni. Lakini sababu ya tatu ni kwamba watu wanashindwa kulipa madeni kutokana na tabia binafsi. Watu wengine kipato wanacho, uwezekano wa kulipa wanao, fedha wanayo, lakini makusudi kabisa nia yao tu. Unakuta wengine sijui wamerithi tabia za babu, bibi huko, ukiulizia ukifuatilia utagundua wao watu walikuwaga na kawaida ya kutolipa madeni. Sasa ukishagundua mtu ana tabia namna hii, usiruhusu kuweza kumkopa fedha yako mara nyingine. Ndio maana moja ya kanuni ambayo inaweza kukusaidia kwa watu ambao wanapenda kukopa kopa sana, akija mara ya kwanza unaweza kumkopa, fine, akaenda, lakini hakikisha unamsamehe kama ataonekana hayuko tayari kulipa, lakini hakikisha hauingii kwenye mtego wa kumkopa tena. Usiruhusu fedha yako iweze kurudi tena kwa mtu ambaye ushaona kabisa sio mwaminifu. Wanasema hivi, unaweza ukatengeneza uaminifu kwa miaka 10, lakini ukauvunja uaminifu ndani ya sekunde moja tu, sekunde moja. Na mbaya zaidi kwa habari ya uaminifu katika eneo la madeni ni kwamba mtu ukishaonesha kwamba haupo tayari kumthibitishia kwamba imani yake kwako kwamba iko sahihi, ukamprove wrong, maana yake huyu mtu hawezi kukuamini jumla. Yaani ogopa sana kupoteza uaminifu. Uaminifu unatengenezwa kwa miaka mingi, lakini unapotea ndani ya siku moja. Kwenye eneo la madeni hakikisha haukai na fedha ya mtu muda mrefu. Ndio maana kanuni ambayo itakusaidia ni hii hapa. Hakikisha ukikopa fedha ya mtu inarudi kwa wakati, rudisha kwa wakati. Kama ulimwahidi labda itachukua siku 5, ukiweza rudisha ndani ya siku 3, itakuwa inakusaidia wewe kuendelea kulinda heshima yako binafsi. Si mnajua madeni huwa yanaondoa heshima ya mtu na yanaondoa pia uaminifu kwa mtu. Mtu mwenye madeni waga haaminiki, anaonekana kama ni mtu fulani hivi tapeli tapeli hivi. Kwa hiyo itakusaidia sana. Lakini pia jambo lingine ambalo unaweza likakusaidia wewe, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unaangalia, usije ukamwazima mtu pesa yako. Unamwazima, unajua kabisa unamwazima zaidi ya pesa aliyo na uwezo nayo kuilipa. Yaani kwa mfano unajua kabisa mshahara wake labda ni kipato chake ni shilingi kadhaa. Hakikisha hauruhusu kumwazima fedha kubwa ambayo una uhakika itamuia ngumu yeye kuilipa. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kulinda fedha zako. Kumbuka kanuni mojawapo ambayo tunaisisitiza sana ni kwamba Make sure, hakikisha unailinda fedha yako kwa nguvu zako zote. Kwa hiyo tumesummarize kidogo kwamba sababu zipi zinazopelekea watu wengi kushindwa kulipa madeni. Wengine wanakuwa wanakopa madeni makubwa makubwa, na sababu ya pili ni kwamba wengine wanakopa madeni mengi mengi mpaka na mchanganya huku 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 na huku. Lakini sababu nyingine ambayo ni sababu ya tatu ni kwamba wengine wanaacha kulipa makusudi kabisa kutokana na tabia binafsi, wengine ni malezi, baba mama walikuwa wanakopa kawaida, wanaona ni kawaida na hawalipi, na yeye ameingia kwenye huo mtego, amejikuta na yeye anapenda tu kukopa kopa na halipi. Umeona? La, nimekushauri kwamba usimkope mtu fedha yako kama unaona kabisa tayari ashashindwa kukurudishia fedha yako ya mwanzo. Lakini pia mtu mwingine unaweza ukaamua ukampatia, lakini usimpatie fedha kubwa ambayo unajua hataweza kuilipa. Hebu niambie kwenye comment. Je, umewahi kumwazima mtu fedha yako alafu hakulipa? Na wakati sometimes ulikuwa unaona kabisa ana uwezo wa kulipa. Niambie ulichukua hatua gani? Je, uliendelea kumpenda, ulimsamehe au uliamua wewe na yeye msiwe na mahusiano tena? Niambie kwenye comment alafu tuendelee kushauriana. Tukutane wakati mwingine. Naitwa Festo Amos. Asante sana.